Utasikia vichwa vya habari vingi vinasema Shilole na ALIKIBA mambo safi, wakumbatiana wakiwa jukwaani. Hakuna tena tofauti za hapa na pale ambazo kabla zilidaiwa kuwepo. As you know, mwaka jana kidogo mambo yalikuwa mazito kwenye uzinduzi wa album ya ALIKIBA ya Only One King. Shilole alihudhuria, lakini baadaye ALIKIBA akadai kwamba hakumwalika. Varangati likaanzia hapo. Shilole akawa anarusha makombola ya maneno. Kama ingekuwa live basi ingekuwa ni kama yale makombora ya Urusi pamoja na Ukraine. So Shilole akawa anarusha makombora kweli kweli kwa ALIKIBA baada ya ALIKIBA kudai kwamba hakumwalika. Varangati likawa kubwa sana. Sasa Shilole na Eshabueti walipatana, lakini kwa upande wa Shilole na ALIKIBA hatukuona kama wamepatana. Kwa mara ya kwanza tumeshuhudia wawili hao wakiwa kwenye stage. ALIKIBA ngoma yake ya Utu ilikuwa inaimba pale, alafu akampandisha Shilole, then Shilole akamchana. Shilole huwa hatoki hivi hivi, akamchana pale akiwa stejini, ulinialika au hukunialika? ALIKIBA akasema nilikualika.
Mtu ambaye namkubali. Ali, subiri, subiri, subiri. Bwana, sikilizeni. Ali, hebu twende tukawatoe watu utata. Ali, ulisema hujanialika wewe. Ali, wewe.
Nimekualika.
Ali, ngoja, ulinialika kunialika kwenye shughuli yako?
Nimekualika. Nimekualika. Jamani, mikono juu kwa Shilole jamani, tumepatana.
Bana, maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.